Misemo 10 yenye hekima. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma. Nikwambie kitu rafiki yangu, kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Tuende moja kwa moja tukaangalie misemo 10 yenye hekima. Msemo wa kwanza, bahari shwari haitoi wanamaji stadi. Huu msemo una maana kuwa unapokutana na majaribu ndivyo yanavyozidi kukufanya uwe imara. Kwa hiyo inakupasa usiogope majaribu bali uyakabili majaribu. Kwa hiyo ukikutana majaribu usiogope, kwa sababu bahari shwari haitoi wanamaji stadi. Huwezi ukaogelea kwenye bahari iliyo shwari ukajiita wewe ni mwanamaji stadi. No, bahari shwari haitoi wanamaji stadi. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, majaribu, hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu majaribu yanakufanya na uwe imara. Kwa hiyo ukutana na changamoto, changamoto zinakufanya uendelee kuwa imara. Lakini msemo wa pili unasema kuvumilia giza ni maandalizi ya mwanga mkubwa. Kuvumilia giza ni maandalizi ya mwanga mkubwa. Msemo huu una maana pia baada ya dhiki nyingi ni faraja. Kwa hiyo baada ya dhiki ni faraja. Haijalishi aina ya dhoruba unayoikabili, unahitaji kujua tu kwamba Mungu anakupenda na hajakuacha. Wakati kukiwa na wingu zito, jua halionekani lakini lipo. Kwa hiyo unapoona kuna wingu zito, jua huwa halionekani lakini jua lipo. Kwa hiyo usiogope unapokutana na unapita kwenye udhia. Kwa hiyo kuvumilia giza ni maandalizi ya mwanga mkubwa. Lakini msemo wa tatu wenye hekima unasema tunafikiri sana juu ya bahati njema ya ndege amkaye asubuhi sana, na tufikirii bahati mbaya ya mnyoo amkao asubuhi sana. Alisema Franklin Delano Roosevelt aliyekuwa rais wa 32 wa Marekani kwenye miaka 1933 hadi miaka 1945. Kwa hiyo alisema huyu rais aliyekusema, rais wa 32 wa Marekani aliyekusema tunafikiria sana juu ya bahati njema ya ndege amkaye asubuhi sana, na tufikirii bahati mbaya ya mnyoo amkao asubuhi sana. Yule ndege anayeamka asubuhi, maana yake anakutana na chakula chake inakuwa ni mnyoo, lakini kwa huo wakati mnyoo kwake inakuwa ni bahati mbaya, lakini kwa ndege inakuwa ni bahati njema kwa sababu amekutana na kitoweo cha asubuhi asubuhi. Msemo mwingine wa nne, msemo wenye hekima, unasema ukitaka jambo jipya uache kufanya jambo la zamani. Aliwahi kusema Peter Drucker. Huyu Peter Drucker aliwahi kusema ukitaka jambo jipya uache kufanya jambo la zamani. Kwa hiyo ukitaka mabadiliko lazima uache na mambo ya zamani pia. Lakini msemo wa tano wenye hekima unasema kama huna maono ya wewe unavyojiona wakati ujao, hivyo huna jambo la kuishi kwa ajili yake, alisema Les Brown. Kwa hiyo Les Brown aliwahi kusema kama huna maono ya wewe unavyojiona wakati ujao, hivyo huna jambo la kuishi kwa ajili yake. Lakini msemo wa sita wenye hekima unasema kama hujithamini hutathamini muda wako, na kama hutathamini muda wako hutafanya lolote na muda wako. Kwa hiyo alisema huyu M. Scott Peck aliyekusema kama hujithamini hutathamini muda wako, na kama hutathamini muda wako hutafanya lolote na muda wako. Kwa hiyo hautafanya lolote na muda wako. Kwa hiyo ukitumia muda wako vizuri kufanya mambo ya kusaidia, unajipenda. Kwa hiyo ukitumia muda wako vizuri kufanya yale mambo ambayo yanakusaidia wewe, unajipenda na unajithamini. Kwa hiyo maisha ni muda. Kipimo cha kujithamini ni kutumia vizuri muda wako. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuonyesha unajithamini ni namna unavyoweza kutumia muda wako. Lakini pia msemo wa saba unasema kilichoko nyuma yako na kilichopo mbele yako ni mambo madogo ukilinganisha na kilichomo ndani mwako. Aliyekusema Ralph Waldo Emerson. Aliyekusema kilichopo nyuma yako na kilichoko mbele yako ni mambo madogo ukilinganisha na kilichopo ndani mwako. Kwa hiyo ndani mwako una kitu kikubwa ambacho ukikilinganisha na vitu ambavyo viko nyuma yako na mbele yako, kile kilichopo ndani yako ni kitu ambacho ni kikubwa sana kuliko yale mambo ambayo yako mbele yako na pia yako nyuma yako. Lakini msemo wa nane wenye hekima unasema mvumilivu hula mbivu, akivumilia sana hula mbovu. Kwa hiyo mvumilivu hula mbivu kweli, lakini akivumilia sana hula mbovu. Ufunguo wa kila kitu ni subira.
Unapata kifaranga kwa kutotolewa na si kwa kuvunja yai. Aliyekusema Arnold H. Glaser. Aliyekusema mvumilivu, anasema aliyekusema huyu Arnold H. Glaser. Aliyekusema ufunguo wa kila kitu ni subira. Unapata kifaranga kwa kutotolewa na si kwa kuvunja yai. Aliyekusema huyu Arnold H. Glaser. Lakini msemo wa tisa wenye hekima unasema pesa si mbaya, inategemea unaipataje na unaitumiaje. Pesa si mbaya, inategemea unaipataje na unaitumiaje ile pesa ambayo unaipata. Kwa hiyo kuna methali ya Wajapani inasema kutengeneza pesa ni kama kuchimba kwa sindano, kutumia ni kama kumwaga maji mchangani. Huu ni msemo wa Japani kule. Lakini pia msemo mwingine wa Japani huwa unasema pesa haina masikio lakini inasikia, haina miguu lakini inatembea, inaweza kutembea na ikakuacha. Lakini msemo wa tisa wenye hekima unasema matatizo ya dunia yataendelea kuongezeka zaidi endapo tunaendelea kuwafundisha watu namna ya kugundua matatizo badala ya kuwafundisha namna ya kuyatatua. Aliyekusema O.A. Batista. Aliyekusema matatizo ya dunia yataendelea kuongezeka zaidi endapo tunaendelea kuwafundisha watu namna ya kugundua matatizo badala ya kuwafundisha namna ya kuyatatua. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu jamaa, marafiki, lakini pia usahau kucomment, na comment yako ni ya thamani sana kwetu. Tukutane wakati ujao. Asante sana.